Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waktafa athara wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni katika kipindi chetu cha saumu na mafundisho yake, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika kipindi chetu tutaelezana kuhusiana na historia ya ibada ya saumu katika Uislamu. Historia ya ibada ya saumu katika Uislamu. Ibada ya saumu ni miongoni mwa ibada kongwe ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa waja wake, kwa sababu sisi lengo la kuletwa katika maisha haya ya dunia ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili muweze kufikia uchamungu. Wanawachuoni almuhaqiqun waliokuwa wanazungumzia kuhusiana na historia ya saum, hasa hata kipengele hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hapa wanachuoni na kauli mbili. Kauli ya kwanza wakasema kwamba watu wa zamani au umma zilizopita nao pia walikuwa wanafunga hii somu ya Ramadhani. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni, na ndio kauli aliyokwenda nayo Ata, Al-Hasan al-Basri, Mujahidi. Pia ndiyo kauli ambayo aliichagua na kuipa nguvu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kauli ya pili wakasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, makusudio yake inakusudiwa kwamba watu wa zamani walikuwa wanafunga lakini hawafungi kama tunavyofunga sisi kwa maana ya idadi ya siku au muda, lakini tunaungana nao katika kufunga katika taimu ile ya kufunga, maana ni kujizuia kula na kunywa, lakini kadhalika na kujizuia na jimai katika sura kama hiyo. Na hii ndiyo kauli ambayo iliyopewa nguvu na jumhuri ulama. Kwa hivyo hapa tunajifunza kwamba pamoja na iwe ni somo ya Ramadhani, iwe ni somo nyingine, tutatofautiana ni majina, ni saa za kufunga, lakini bado pale pale tunarudi kwamba saumu ni miongoni mwa ibada za kale ambazo watu mbalimbali huko zamani walikuwa wanazifunga kabla ya kuletwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla ya kuja manabii wengi na wengi, watu walikuwa wanafunga.